Diwani tunampenda, ndio maana tumeng'ang'ania kutaka kujua maji yanafika wapi. Mheshimiwa diwani, usituone hivi, tungekuwa tumetawanyika kama lingekuwa jambo dogo. Hili ni jambo kubwa ambalo tusitakiwe tulifafanue lifike mwisho. Mtu ameleta laini mpaka nyumbani kwake kwa saizi yake anayoijua, ameweka mita, mnasema si inchi ngapi, alafu wewe mtaalamu unakwenda kuleta bomba lina mdomo wa ng'ombe kwenye kamrija ka hivi, haya maji yatafika kwangu? Alafu huyo mtu amelipia maji kutoka kule mpaka nyumbani kwake, wewe unaenda kuleta bomba za kwako njiani, unampa mtu mwingine njiani bila utaalamu wa aina yoyote. Hicho si kishoka kilifanyika? Kama ni utaalamu, kwa nini nyinyi mlifanya vya namna hii? Kwa nini yule bwana mnamzuia kuleta maendeleo katika nchi hii? Wakati mwenzetu sisi anatuletea sisi, mwenzetu amesoma, ameelewa maana umuhimu wa maji, ametuletea na sisi, nyinyi mnaenda kumzuia kwa ujanja. Huu ni ujanja. Mtu unaleta chenji unampa shilingi 200 badala ya kumpa 500. Huu ni ujanja. Cha nani yule anaitwa? Mtu mmoja amepewa, ametoa maji kutoka kule, ametuletea sisi wengine wananchi huku. Nyinyi mnamuita mtu mwingine pembeni, chukua kwa hapa. Anakupa 500, chukua kwa hapa. Ile bomba unalochukulia kupeleka pembeni linamnyima yule aliyefanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, unampa huyo asubuhi wa sasa hivi. Kwa nini? Na wewe ndio mtaalamu na nyinyi ndio wataalamu. Alafu nyinyi wataalamu mnasema hao vishoka hatuwajui. Mmetoa tangazo wapi? Ofisi zetu zote hazina tangazo la kwamba kuepuka na vishoka. Ukienda pale TRA wanakuambia bana, fanya kazi ofisini, usifanye hii kazi nje. Nyinyi mbona hamjaleta hivyo vitu vya namna hiyo?
Ituo oye! Naomba tusikilizane ndugu zangu, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Sasa hili la kituo kwao ni gumu, naomba walichukue walipeleka kwa mkurugenzi, na mimi nitalifanyia kazi kwa mkurugenzi. Kwa sasa hivi hawa hapa hawawezi kutupa majibu, sawa ndugu zangu?
Sababu wao wanasema wanaenda kwenye mradi mkubwa, si ndio?
Sasa
Sasa mradi ule mkubwa utakapokuja huku, wakati sisi tunatumia yale maji ili unapofika
ndio maana wamesema wanalipokea.
sasa tutatumia nini wakati maji
Tumesema kwa leo nilicho nawaagiza hapa wahakikishe maji wanagawa. Kama kanda hii leo hayajatoka, wagawe maji kanda hii kote huku leo yatoke, kote yatoke, ndicho tulichokubaliana. Na tumekubaliana kwamba waanzie kule juu, wahakikishe leo maji kule Nane Nane. Tukitoka hapa saa hizi waende kule Nane Nane kuhakikisha maji yanatoka kule Nane Nane. Ndivyo tulivyoelekezana na hawa. Na tukitoka hapa waende kule, wakitoka kule Nane Nane waangalie laini nyingine ambayo maji yanasumbua. Ninacho imani mimi ni kuanzia hapa tulipo kupandisha huku kote maji yanasumbua, si ndio? Kwa hiyo wakitoka pale waende eneo la Ilomba Sekondari nalo wafungue maji ambayo nini yatoke. Wakitoka kule waje upande mwingine hapa katikati napo maji ambayo nini yatoke. Hawawezi kwenda sehemu moja, lakini kuna changamoto moja ambayo nimeona hapa ni hatari. Ninyi mnakubali kwamba vishoka wapo, mmewachukulia hatua gani hao vishoka kama kweli wapo? Lakini sasa hiyo inaleta shida. Unaweza kuona ndio wanaotoboa mipira ya watu kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu tayari vishoka mnawafahamu. Lakini na sisi wananchi sasa tukubaliane hapa. Kuna watu hapa walioumia kwa ajili ya mipira yao, uongo kweli? Na kuna watu hapa wananufaika kwa ajili ya mipira ya watu wengine. Wakienda kukata usilalamike, kwa sababu wewe unayenufaika na wewe unashangilia leo, wakati yupo anayeathirika hapa.
Mheshimiwa Diwani, labda samahani kidogo, hivi maji kama hajajaa kwenye tenki ni taratibu za kutupa maji na nini mengine, basi tuwaombe maji yao yanajaa kwenye tenki, vituo vingine vyote vifungwe, yajae kama ni kufungua asubuhi, ijulikane wanafungua asubuhi.
Naam, ndio, na ni wazo zuri, ni wazo zuri, ni wazo zuri.
Nalo ni wazo kuliko kwamba
Sasa tunashukuru.
mawili kama tutakosa maji tuone. Funga.
Sasa niombe nirudie tena, kama kuna vishoka au vishoka waondoke.
Mimi ni mhanga mojawapo wa changamoto ya maji.
Ninapita
Kweli maji toka kuanzia mwezi wa toka wamechukua idara ya maji.
mwenyekiti, kwa Kalina gari inaweza likafika eh?
Huu mradi ulikuwa ni wa kijiji, walipewa kijiji kaya maskini. Lakini walipochukua idara ya maji imekuwa ni changamoto maji, kwamba maji hayapo kabisa kwenye kituo.
Ndugu zangu, kweli barabara ya kwenda Mkunduzi inapita kwa Kalina, gari haipiti kwa Kalina kweli?
Sasa hivi tunapata karibia miezi 4 hapana maji. Pia hata tukienda kwa kuvuta mabomba inaonekana bado maji hakuna kabisa.
Ifike kwa Kalina, takataka wapili kwa Kalina barabarani pale.
Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba serikali tusaidie tuweze kupata maji kwa sisi wananchi wa Itua na Tonya.
Yaani unapoona barabara inapita barabara kwenda huku juu, kule barabarani weka takataka, gari itapita.
Hapo awali palikuwa vizuri swala la maji, maji yalikuwepo wakati ile mradi kwa wananchi, ile kijiji ilikuwepo, maji tunapata kwa usahihi mzuri, lakini changamoto iliyopo ni kwamba pia hata ongezeko la watu wamekuwa wengi mno.
Kwa ndugu zangu, ikiwezekana weka hata pale Kiabudu kwa Baraka pale, weka takataka pale, gari itapita.
Pia tulikuwa naomba idara ya maji wao walete mpira yao mikubwa waweze kuchukua maji kwa wingi mle ndani pia waweze kugawa, maana wamechukua mradi ule ule, wamechukua ule ulikuwa ni mdogo ambao wananchi tulikuwa tumeuchimba kutoka mle juu, hao wamekuja wamefunga mle mle.
Sasa ya takataka sasa masuala sijui unauliza nini?
Tulikuwa naomba na sisi kwamba idara ya maji wafike walete mpira wao mkubwa waweze kutoa kero hii ya maji. Hii ndio kero yetu kubwa sana ya maji.
Tumeongea kwa kirefu sana juu ya maji. Changamoto zote hao watu wamezichukua. Maelekezo tuliyopeana tunataka kuona matokeo kuanzia leo mpaka kesho, tuone matokeo. Sawa ndugu zangu? Unasikia tu? Tuone matokeo kuanzia leo mpaka kesho, tuone matokeo kwamba watu, hebu nendeni kwa kanda. Mmetuambia leo mnaanzia wapi ili hao wananchi wajue mnaanzia wapi. Mnaanzia Tonya, mkitoka Tonya Itua, mtakuja leo huku Itua, mtakuja kesho. Haya, leo wanaanzia Tonya, watu wa Tonya huku.